Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin, sayyidil anbiya, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أني لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما نحل والد ولده أفضل من أدب حسن. ولا شك أن للتربية أكثر كبير في صلاح الأولاد، والأولاد يولدون على فطرة، ثم يأتي دور تربية في المحافظة على هذه الفطرة. أما بعد, ndugu zanguni mlioko mbele zangu, mamama, jana nilizungumzia kuhusu malezi ya watoto. Sikumaliza mada hii. Nashukuru maukhti wamenipa tena nafasi hii mada leo niimalize, inshallah kesho tuingie kwenye mada nyingine. Na kulingana na wakati tulionao ni mdogo, lakini kidogo ni bora zaidi kikiwa kitafuatwa na tutazitatia katika akili yetu, ili tupate huu mujitamaa wa watoto uwe ni wenye kuendelea vizuri, na mujitamaa wa watoto ukiendelea vizuri, na sisi ndio tutapumzika. Manake mtoto atakuangalia wewe mzazi, na mtoto atakuwa na wewe, na wewe utapumzika, kuliko wewe bado unaendelea tu na maudhiko ya mtoto kama huyu, mtoto mara hivi mara vile, shakuwa mkubwa, wewe ndio bado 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 bado. Na hii ndio hali tulionayo. Nilikomea katika maudhui ya jana ya kwamba nikisema arrajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, nilikomea hapa ya kwamba mwanamume ni mchunga kwa watoto wake, wa mas'ulun, na ataulizwa, hainui mguu wake kwenda kokote ila Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kile alichompa, nayo ni dhuria, ni mtoto.
Ulioa vizuri, ukazaa, ulimfanya nini mtoto? Nilielezea jana. Ataulizwa mwanamume, hatoinua mguu wake ila ajibu swali lake. Ajua mwenyewe ya kujibu. Kwa alimlea mtoto wake vizuri, atamjibu Mwenyezi Mungu vizuri. Ikiwa hatomlea vizuri, ndio yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Ndio hiyo siku, wujuhu yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhu yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Siku hiyo ambayo huna pa kukimbilia. Wayaqulu linsanu yawma idhin aina almafar, mwanadamu atasema mimi nitakimbilia wapi? Kwa sababu pale uliposimama wewe ni hapo hapo, malaika wameweza kuzungusha moto, sisi tuko katikati. Ukikimbilia huku ni moto, ukikimbilia kule ni moto, ni kisiwa cha moto. Ndipo hapo yauma yafiru almar'u, mtu atakimbia. Yauma yafiru almar'u min abihi, mtu atamkimbia babake, wa ummihi, watu watakimbiana. Baba atamkimbia mtoto wake. Niko katika mada ya wazazi. Baba atamkimbia mtoto wake, akimuona amemtupa, hakumlea, amemwachia mamake. Mtoto hakupata maadili ya Kiislamu, mtoto hakupata mafundisho ya Kiislamu, amekuwa katika hali nyingine, amepotea. Leo akimuona atakimbia baba, atanishtaki kwa Mola wangu, lakini aina almafaru, yako wapi makimbizi? Niko katika hiyo mada peke yake. Baba atamkimbia mtoto. Wujuhu yauma idhin musfira, siku hiyo ndizo nyuso. Yule baba aloelewa mimi nimetewa ni neema, akampokea mtoto wake vizuri, akamlea vizuri na akampa maadili ya Kiislamu. Leo mtoto akatoa makuzi mazuri, baba yule atakuwa musfira, dhahikatun mustabshira, huteka kifurahika, kwa sababu ana neema amemiminiwa na Mwenyezi Mungu alizokifanyia ule mtoto, thawabu zake zikimiminikia yeye kabla mtoto hajabaliki kupewa thawabu zake. Atapelekwa kwenye mlima wa miski akitembea, kwa sababu akiuliza ni nini, na amevalishwa taji la almasi lina na vitone vya dhahabu. Akiuliza ataambiwa alikuwa mtoto akisoma Qur'ani madrasa, leo hii thawabu zile ni wewe uliomsimamia. Na hata ukitembea kwenye milima ya miski hapo, hisabu ndugu zangu haijasimama. Dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara. Kukufuru ni kitu kibaya sana. Umepewa neema ya mtoto, tuko katika mada ya watoto. Leo mtoto imefika eji, hajui aende wapi, hajui afanye nini. Badali tumwangalie mtoto katika hali nyingine, tutafute mujitamai katika familia zetu. Nimwangalie ndugu yangu ambaye ni anti yake yeye, nimwangalie shangazi yake ambaye kibabake yeye, tuketi chini sote tuelewane. Hayu mtoto tumwangalie, tumfungulie nini? Tumfungulie kazi, ahifadhike. Akila sija hukumu langu, sija hukumu langu. Babake shauri yake yeye ni yatima, si yatima, shauri yake, shauri yake. Hii mujitamaa ndio imekuwa umeharibika. Watoto wetu wengi wamekuwa hawajui pa kushika ni wapi. Siwezi kutoka nje ya mada kwa sababu time haziniruhusu. Nafikiri tumeelewa kipande hicho. Nikakomea tena, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Hapa ndo kwenye kazi. Sisi mamama, Ule mujitamai, mtoto uko katika paja lako, ukimzaa yuko kwako. Jana nilizungumzia ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu amewasifu hawa wanaosoma wanaomba hii dua wakisema Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Hawa huomba, Mwenyezi Mungu amewasifu, na sisi lazima tusifiwe, tuombe hizi dua. Na sisi mamama, kama nilivyoelezea jana ya kwamba sisi mamama tuwe na midomo mizuri. Nitatoa mfano mamake Mariam ambaye ni mamake Nabii Isa alayhi salam. Hawa walikuwa ndio wenye kushika Baitul Muqaddas, Jerusalem, walikuwa pale. Huyu mama alipopata mimba, akijijua mimi ninapata mimba, idh qalat, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani ambayo ndio hii, idh qalat imra'atu Imrana, yeye alipojua kwamba yeye amezea kupata mimba, mwanamke wa Imran akasema nini? Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran. Akainua mikono yake alipojijua shapata mimba. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, nimeweka nadhiri hiki kilioko katika tumbo langu ambayo ni mimba, muharraran, nimekitoa huri, yani atampa amtumikie Mwenyezi Mungu. Hiyo akaika nadhiri. Fataqabbal minni, akamwambia Mwenyezi Mungu nakuomba unitakabalie na mimi na wewe tukisha kujijua nishapata mimba, omba mazuri, jiombee mazuri. Kabla hujajamiana na mume wako uombe dua, na ukisha kujua umepata kitu kizuri na wewe uombe mazuri kama alivyofanya huyu Mariam. Na haya ni mafundisho, Qur'ani ni mafundisho tuliletewa sisi, tufundishwe, tuonyeshwe wazuri na wabaya. Huyu mwanamke alikuwa ni mzuri wakati huo, ni mtumi hajakuja wala Qur'ani haijakuja. Na Mwenyezi Mungu akatuambia na sisi ndo tufanye, manake ni amri tufanye hiyo. Ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Huyu mamake Maria yomwambia Mwenyezi Mungu, nitakabalia mimi kwa sababu wewe wasikia na wajua, waelewa mimi nataka nini. Kwa dhati ya nafsi yake yuwajua kwamba mimi nataka, na wewe Mwenyezi Mungu wanielewa mimi nataka hili kikiloko katika tumbo langu nimekitolea mimi kiwe muharraran, kiwe huri, manake awe mtumwa wako. Akalea mimba yake. Kama tunavyojua mimba ni miezi 9, sio? Na yeye kafika miezi 9 akaanza kuumwa na utungu. Alipoumwa na utungu, Mwenyezi Mungu akamjalia akazaa. Falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Alipozaa ana hamu yeye, manake azae ajua tazaa mwanamume amwate huru, lakini alipozaa akionyeshwa amemzaa mwanamke, sivyo alivyotaka, lakini alikuwa ataka apate mtoto wa kiume. Akamwambia Mwenyezi Mungu, falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'taha untha, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimezaa mtoto wa kike. Yeye yule mama Kenan Mariam, nalitarajia mimi nitazaa wa kiume, lakini ya Rabbi inni wada'tuha untha, mimi nimezaa mtoto wa kike. Kashukiwa mwanamke. Wallahu a'lamu bima wada'at, na wewe wajua Hiki nilichokizaa, walaysa dhakaru kal untha, sikuzaa wa kiume, mimi nazaa mtoto wa kike, na mimi tayari nimesema huyu atakuwa atatolewa huri. Lakini walaysa dhakaru kal untha wa inni samaituha Maryam, na mimi namuita huyu mtoto jina lake namuita Maryam. Na ukumbuke hapo amembeba yule mtoto, amepanda naye juu kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, amemshika hivi mtoto wake, yuwazungumza na Mola wake. Sio kwamba yuko pale pale, amemtatia tatia, amemvalisha nguo, amepanda naye juu, yuwazungumza na Mola wake maneno haya ambalo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume atueleze na sisi, mimi na wewe leo tunauzaa. Falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kal untha. Waelewa wewe Mwenyezi Mungu, sikuzaa wa kike, sikuzaa wa kiume, nimezaa wa kike. Wa inni samaituha Maryam, na mimi siye kumpa jina mtoto nitamuita Maryam. Na nakuomba Mwenyezi Mungu, wa inni uidhuha, namuombea huyu mtoto wangu, namuombea kwako bika, wa dhurriyataha, na atakachokukizaa huyu mtoto, mina shaitani rajim, umkinge na shetani aliyelaanika. Mama yuamuombea mtoto wake Maryam dua hiyo, na yeye amemshika amuombea kwa Mwenyezi Mungu. Sisi leo mtoto mchanga yualia mkorofi, mekuja na kilio, mekuja na hivi, mekuja na hivi, roho zetu la. Tuleeni mimba zetu kwa kumtaka Mola wetu, tuleeni mimba zetu kwa kumcha Mungu. Sisi letu kubwa tunataka kufanya mashopingi mengi mengi, tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya vile, hatuelewi yule mtoto ndio mujitamai wa kila kitu. Jana nilielezea sana, watoto hukuzwa kiakili, watoto hukuzwa kwa kila kitu. Nikaweka moja ambayo nitalizungumzia leo. Watoto hukuzwa kishujaa, wawe mashujaa kama Saidina Ali alikuwa shujaa mkubwa, nani asiyemjua? Mpaka akaitwa Asadullah, simba wa Mwenyezi Mungu. Akiguruma tu makafiri mbio. Na akazaa watoto, na watoto wake akawa mashujaa. Na akazaa watoto, watoto wake wakawa mashujaa. Kama tunavyojua kiswa cha Imamu Hussein kwenda kupambana na Yazid, ilikuwa sio mchezo. Ile ni serikali, wao ni family. Alipambana na mambo mawili, uadui na fitna. Wakamfitinisha wao wao, walimwita kama tunavyojua, twaelezewa, walimwita. Walipomwita aje awakomboe kutokamana na mfalme wao katili Yazid. Anavyofanya Uislamu si Uislamu anavyofanya yeye. Wakamwita, wakampelekea barua, mpelekea, wakimpelekea ya barua ya mwisho ya 100, wakamwambia usipokuja kututetea tutakupigia goti mbele za babu yako. Ile ni serikali iliyoko Iraq, ni jeshi. Yeye alikuwa na jeshi gani? Alikuwa na ushujaa. Akaenda kwenye kabri ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwita babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia nimeitwa Nenda kapambane na kiongozi dhalim. Akaswali na kulia katika kabri kama tunavyojua. Alipomaliza kuswali akaota babu yake amemwijia, akamwambia usirudi nyuma, nenda, kuna pepo mpaka ufe shahidi ndio uingie tuwe pamoja. Hussein akamwambia babu yake, ni hata niketi na wewe hapa. Mtume akamwambia nenda. Akashtuka, akishtuka kwenye kabri ya babu yake, akafunga safari akaenda. Wale wale waliomuita wale wale ndio walio ngeuka. Tunavyojua kiswa chaelezewa kila leo, siwezi kutoka sana kwenye mada kulingana na wakati. Kwani walipomgeuka Hussein alifanya nini? Aliogopa? Alirudi nyuma akaenda akawanyenyekea? Manake amezingirwa, ni uoga mtupu tu. Kama angekuwa ni mimi na wewe leo ama ni watoto wetu, tufundisheni watoto wetu ushujaa, hakuna kuogopa kitu. Alipoona amezingirwa hakurudi nyuma, akamwenda Yazidi kwenda kumpigia goti, basi nisamehe, ni hata nirudi zangu Madina ndio nikaangalie life yangu na watoto wangu. Hakuogopa, alipambana. Alipambana kiume mpaka wao wenyewe walishindwa walivyotandikwa na Saidina Hussein alivyowatandika, mpaka wao wakasema kwa uhasidi, huyo ni Ali, hatutomuweza. Huyo ni Ali. Ali alikuwa shujaa, la kumfanya tumtangilieni kwa umoja wetu. Lakini kama ni hivi hawakumuweza Saidina Hussein kabisa. Kama alikuwa ni one by one hawange challenge, hawamuwezi. Na wao ni kidogo, lakini nini? Ushujaa kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwenda kukomboa. Na hivyo hivyo akafa shahid, hakurudi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtihani alioupata ni mtihani mzito. Leo mimi na wewe tukipata mitihani kidogo tu twalia, twalalamika. Hakuna mtihani zaidi mtihani uliomtokea mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtihani mzito sana. Lakini ukiangalia mtihani ule amefaulu. Kitwa chake kiko Misri. Katika iko kitwa chake Misri umejengwa msikiti, na msikiti juu una kuba la dhahabu. Kitwa cha Hussein kiko Misri, umejengwa msikiti kwa ihtiram, kwa kuheshimiwa, kwa ushujaa wake. Umejengwa msikiti, watu huenda wakaswali, enda wakazuru. Msikiti mkubwa na juu umejengwa kuba la dhahabu na mwili wake uko Karbala. Na hivyo hivyo waheshimika mpaka leo. Na wao wana nini? Yasemekaniwa Yazidi alitukuliwa, kujulikaniwa, kulikuja simba kutoka motoni, malaika mfano wa simba akaja akambeba, akamchukua, akamtia motoni, hakuonekana. Alikuwa katika mawindo yake akiinda, hakujulikana, alaniwa mpaka leo. Yote nini? Ni ushujaa. Na ni sisi lazima tuwafundishe watoto wetu ushujaa, kupambana na kile anatakacho kupambana. Tusiwafundishe watoto wetu uoga. Nikirudi kwa Maryam, fatakabalaha rabbuha biqabulin hasanin, Mwenyezi Mungu alimtakabalia tena akamtakabalia kabuli mzuri. Wa anbataha nabatan hasanan, na yule mtoto akainukia makuzi na malezi mazuri. Wakafalaha Zakaria, akasimamiwa na Zakaria, kapelekwa msikitini peke yake. Si mamake alikuwa shaika nadhiri hiyo, hakurudi nyuma kwamba mimi ninaika nadhiri basi mimi nirudi nyuma. Hakurudi nyuma, akamtukua akampeka msikitini. Alipokuwa amekuwa mkubwa akawa yuko msikitini, akampa Zakaria.
Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Akaenda akimtembelea Zakaria, akimtembelea Maryam, akienda hupata matunda. Tena matunda yenyewe hayako kwa season. Ni yale matunda ambayo kama sasa twajua sasa hii si tutaelewa season matunda hii ile, lakini sasa yeye hayako kwa season, atapata matenda mazuri fresh. Sasa Zakaria kawa yuwashangaa. Qala ya Maryam, akamuuliza yule Maryam, anna laki hadha, nani anayekupatia hiki chakula? Qalat, Maryam akamwambia, huwa min indillah, hiki chakula chatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Alishtuka Zakaria kwa sababu ule mtoto Mwenyezi Mungu ameweza kumwombea dua. Ndio hapo sasa akapata mtoto akiitwa Nabii Isa. Nabii Isa ndo kawa mtume mpaka leo. Ajulikaniwa Nabii Isa ni Nabiiullah na mamake ni Maryam, na dua ya nyanyake. Yule alikuwa wehuri, hakuwa dua yawekwa. Ukimwombea mtoto wako vizuri, usifikire itampata mtoto wako wewe, itampata yeye tu mpaka kizazi atakachokukizaa na kukizaa. Wakati mmoja kuna mwanamke alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, na mtoto wangu mimi nimemwapiza na sasa hunisumbua. Mtume akamwambia, ikiwa umemwapiza mtoto wako, hukumwapiza yeye tu, na atakachokikizaa kitalaanika, na atakachokikizaa yale maapizo yako yataendelea. Sio kwamba mimi nimemwapiza mtoto wangu basi ni yeye atakachokikizaa kitasevu, hakiwezi kusevu. Ndio kukuta mujitamai unazidi kufanya nini? Kuharibika. Na huyu dua ya nyanyake akampata, kukapatikana mtumi kwa sababu ya nini? Ya dua. Kwa hivyo na mimi na wewe tujidisheni katika dua, kuombea watoto. Ikiwa kwa tumesahau, wakati huko Mwenyezi Mungu yuko. Tunao wakati sisi wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Na wakati mzuri ni qiyamul layli. Tuombe Mwenyezi Mungu awatoe watoto katika mihadarati ambayo imewababaisha kwenye akili zao. Inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hunalika daa Zakaria qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan laka samiu innaka samiu dua. Na akaomba hiyo dua na akapatikana Yahya kwa sababu ya dua yake. Na yeye ni mtu mzima, lakini Mwenyezi Mungu akampa mtoto kwa sababu ya hiyo dua. Hatuwezi kuendelea, ni kisa kirefu, lakini dakika zangu nimeona zimeyoyoma. Nikimalizia kisa cha nini, malezi ya watoto, tujibidiishe. Waqala ta'ala waamuru ahlaka bisalati wastabir. Wa inda Abdurrazzaq wa Sa'id bin Mansur ulimu auladakum wa ahlikum alkhaira waadibuhum, wafundisheni watoto wenu na jamaa zenu mambo ya kheri na mwafundishe adabu. Nilielezea adabu ni vipi watoto wafundishwe adabu jana nilielezea. Mtoto mfundishe kukuheshimu wewe, nyanyake, anti zake wote, majirani, ndugu zake, wafundishe. Usifanye hivi, usifanye vile, usifanye hivi. Wewe macho yako ni kukaribia saa yote, hata kama yuwaonewa na familia zake, lakini wewe jaribu uzungumze polepole. Wala shaka, halina shaka, anna litarbiyatin atharun kabirun fi salahi alawlad.
Nywele zaonekana.
Wala hapana shaka katika malezi kuna athari kubwa sana juu ya kuwatengeneza watoto. Wal auladu, na hawa watoto, yuladuna ala fitra, huzaliwa katika maumbile. Thumma yati daurun tarbiyatu, kisha huja Tena mzunguko wa kumlea ule mtoto. Fil muhafadhati, katika kumuhifadhi. Umuhifadhi ule mtoto, usimpe nafasi mtoto wako kutoka toka sana. Usimpe nafasi mtoto wako katika matumizi mingi. Usimpe nafasi kabisa kuteza mitaa ya mbali. Usimpe nafasi mtoto wako katika marafiki. Ni marafiki wa aina gani wa wale watoto? Kwa sababu watoto hupatikana wakiwa ni wadogo, hupatikana haraka. Usimpe nafasi kabisa saa yote. Tena huu ulimwengu tulionao ndio zaidi watoto tuwe nao sana katika vifua vyetu. Ikiwa tunabuta kwenda kwenye maharusi yetu, tuwabebeni, tuwekeni nje pale. Mpe askari shilingi 100, mwambie mtuzie mtoto wangu huyu asiende mbali. Ungie harusini umalize utoke, enda matangani kwa skuli mtukue, nenda naye. Sio wakati huu tena sahihi wa kuwata watoto ovyo ovyo, kisha tutakuja kulia sisi. Wewe utamwata kwa jirani, yeye huyo ashakuja huyo huyo huyo. Tumeona, tumejaribu mujitamaa kutengeza, lakini mtabu. Kwa hivyo dauru tarbiyatu fi lmuhafadhati ala hadhihi lfitra au harifha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu maulud yuladu ala fitra, kila mtoto uzaliwa kwenye maumbile. Kwa sababu wewe ni Muislamu, utamzaa mtoto katika Uislamu. Wa abawahu, na wazazi wake, Yahudanihi, ndo atamfanya mtoto awe Yahudi, awe Naswara, awe Majusa. Ndio sisi hatuwezi kufanya watoto wetu wawe Manaswara. Hii ni mfano Mtume alitoa, lakini kuna mifano mingine. Tunaweza si mtoto tukamfanya avute bangi, ni sisi wenyewe. Tukamfanya mtoto ale mihadirati yoyote, ni sisi wenyewe. Na amekushinda, hakuna kinachoshindikana. Inuka uombe Mwenyezi Mungu. Lakini kwa dakika ya sasa mtoto amekuijia ndani ya nyumba yako na kitu ambacho hujamnunulia, wewe mwambie ingia. Ataanza madrasa kuiba viatu vya wenzake, kofia za wenzake, juzu za wenzake. Angalia kwenye begi ana nini kuja nacho hiki ukipata madrasa. Haya, mwalimu mchape, fanya kadha kadha. Ataanza nyumbani kwako kwenye begi atie mkono, ataanza ni hivyo ni hivyo ni hivyo, kidogo kidogo. Usikubali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona Hussein ni mdogo, utukuzie tende ule, Mtume alimpiga mkono wake. Maswahaba akamuuliza Rasulullah, kwa nini? Akamwambia, la, sisi Banu Abdul Muttalib hatuli sadaka, hata kama manake ampewa sadaka hafai kula. Na sisi ni lazima, mtoto amekuja na kitu ambacho si chake, hakikisha tuwatunzeni watoto wetu hadi ya kuwatunza. Ulimwengu siwo, umezingirwa juu ya watoto, si wa kike si wa kiume. Na si kwamba hatujui, tuwajua na tuwaelewa. Tukiangalia kwenye mitandao watoto wanaoharibika pasenti kubwa ni sisi Waislamu. Wakati wa corona ilipokuja, watoto wa Nairobi huko bara, simu hujui atakufungua. Sisi mtoto wetu mdogo atakufungulia kila kitu ndani, atajua kila kitu ndani kuna nini. Wallahi tumezingirwa vibaya. Tujaribuni kumuomba Mwenyezi Mungu atutoe katika hii fitra ambayo ni mbaya sana juu ya watoto. Sina maudhui mingi ya kuelezea, ni wakati wangu umefika, na mpaka hapa naomba kiwa nimewakosea ndugu zanguni munisamehe, na kiwa nimezungumza manake kutoka nde ya mada kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anisamehe na Mwenyezi Mungu anitimizie, yeye ajalize, na ikiwa nimetoa kilima chochote cha kuwaudhi naomba samahani. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.